Tumekuwepo hapa tangu siku ya kwanza mgomo ulipokuwa umeanza, na tumekuwa pamoja na ninyi katika kuhakikisha tunazungumza na serikali.
Wewe pita mbele pale.
Tunawashukuru sana sana kwa kukubali kusimama ili kuhakikisha haki zenu mnapata. Napenda kutangaza kwamba tumeshinda madai yetu kwa 100%. Napenda kutangaza kama ifuatavyo. Kuanzia leo magari yatavuka masaa 24. La pili, checkpoint zote zilizoko hizo zitakuwa sasa ni security checkpoint. Ni kwa ajili ya ulinzi, kuangalia unambeba mzigo sawasawa au sio haramu ama ni haramu. Hawataruhusiwa kukagua magari. Hakutakuwa na kanso.
Hiyo ndio muhimu sana.
Utalipia kanso wakati wa kuingia Nakonde, na Wazambia nao watalipia wakati wa kuingia Nakonde. Hawatalipia wakati wa kutoka, kwa sababu wao walikuwa wanachajiwa kwenda na kutoka. Mambo mengine yote kuhusu usalama, serikali imesema itaimarisha ulinzi. Kwa hiyo wametuhakikishia kwamba ulinzi utakuwepo. Masuala mengine ni kwamba tumekubaliana kwamba kuanzia leo kutakuwa na kipindi cha siku 4 cha kupunguza huu msongamano. Tutaendelea na utaratibu wa zamani, magari yatavuka kutoka upande mmoja na kwenda upande mwingine na yatoka upande mwingine, ili tupunguze hii foleni, kwa sababu tukisema turuhusu kwa sasa hivi, na nyinyi mnafahamu haitowezekana. Tumekubaliana tunaanza na gari tupu kuelekea Tanzania. Tumefanya hivyo ili kutoa nafasi ya parking yale ya kule atakapokuja yapate mahala pa kuweka, kwa sababu magari ya kutoka Tanzania yenye mzigo lazima aje asimame huku. Kwa hiyo baada ya tangazo hili tutaanza na magari empty. Tutakwenda kwa utaratibu, tutaanza hii parking ya kwanza, msigongane, nendeni taratibu. Tutakwenda yadi ya pili na ya tatu. Tukimaliza gari empty, tutaruhusu gari za huku zenye mzigo. Lakini kesho asubuhi tunaanza na tenki kama kawaida kutoka kule kwenda upande wa Zambia. Baada ya kusema hayo, naomba nitoe taarifa ya kuhusu maandishi.